Huyu anaitwa Makocha Tembele. Makocha Tembele, pole sana kwa msiba huu wa kitaifa, lakini vile vile wa bosi wako, pole sana.
Asante sana na pole sote, kwa sababu kama ulivyosema ni msiba wa kitaifa, kwa hiyo ni msiba wa kwetu sote. Nashukuru sana.
Naam, nikikuangalia kwa haraka haraka naweza kukisia kwamba japo sina hakika kwa maana ya taarifa rasmi, lakini naweza kukisia kwamba upo katika umri wa miaka 40 40 hivi, naweza nikakisia nikiwa sahihi kama ni hivyo, kwa sababu naona kama 30 umeshavuka. Lakini huyu mzee wa miaka 81 ukifanya naye kwa miaka 6 kuanzia mwaka 2014, katika hali hiyo ni bosi ndio. Ulikuwa unamuita nani? Baba, babu?
Kwa kweli nilikuwa namuita mzee. Kwanza hujakosea kwenye makadirio yao, niko kwenye late 40s na karibia 50. Kwa hiyo hauko mbali sana kwenye hayo. Lakini nilikuwa nikimuita mzee. Na kama ulivyosema kwamba mimi nilikuwa ni msaidizi wake kuanzia mwaka 2014. Kwa hiyo nimebahatika kuwa na ukaribu naye kwa pande zote mbili, nikimaanisha kwamba kwa maisha yake binafsi na pia na maisha yake ya kazi nikiwa kama msaidizi wake. Sasa mimi ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikimuita yeye mzee, na yeye mara nyingi wakati mwingine akiniita kwa jina langu, lakini wakati mwingine akiniita kama mwanae. Hakuwahi kuniita mjukuu, ingawa kwa umri wake probably angeweza kunijukuu, lakini mara nyingi alikuwa ananiita kama mwanangu. Kwa hiyo to me, pamoja na kwamba alikuwa bosi wangu, lakini he was also a father figure.
Naam. Wewe ni mtumishi wa serikali na kitaaluma, lakini vile vile kimajukumu kwa rais mstaafu kama huyu ambaye alikuwa na majukumu mengi. Amestaafu, alikuwa anafanya shughuli zake, amekuwa masuala ya usuluhishi wa mgogoro wa Burundi na shughuli nyingine za kitaifa kama rais mstaafu, taasisi, ana taasisi yake ambayo ina wageni mchanganyiko. Shughuli za kiitifaki zilikuwa rahisi kiasi gani au ngumu kiasi gani kwako unapofanya kazi na Mzee Mkapa?
Bahati nzuri huyu mzee kwa kweli, kwa neno la Kiswahili sina neno sahihi, lakini kwa Kizungu naweza nikasema alikuwa ni intellectual. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye kila kitu chake kiko kwenye mstari. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wake kilikuwa kinatusaidia sana sana kufanya kazi. Kwa hiyo kulikuwa na ugumu kwenye mambo fulani, lakini kulikuwa na wepesi kwenye mambo fulani. Labda kitu kimoja ambacho nataka kukisema ni kwamba huyu mzee kama nilivyosema mwanzoni kwamba alikuwa ni intellectual. Kwa hiyo kwenye masuala ya kazi alikuwa kwa kweli alikuwa anataka umtengenezee product ambayo ina quality ya juu. Kwa hiyo mfano mimi nimekuwa nikimwandikia speech zote kuanzia mwaka 2014, probably na input ya kile alichokuwa anakizungumza, lakini sehemu kubwa anachokizungumza ni yeye, kwamba unapojaribu kumwandikia speech uhakikishe kwamba umefanya research ya kutosha, umesoma vitabu vya kutosha, na unapompelekea product hiyo ni product kweli iliyo vizuri. Lakini hata hivyo unapoenda kumpelekea product kama hiyo lazima bado ataipitia, kwa sababu pamoja na kwamba ni msomi mzuri, lakini pia ni mtu ambaye anasoma sana vitabu na alikuwa na akili sana. Kwa hiyo hata upeleke product iliyoje lazima utakuta ataikosoa kidogo na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye
Kama ingekuwa kwenye ualimu tungesema anaweka kalamu nyekundu.
anaweka kalamu nyekundu, na pia ujue pia alikuwa editor. Nadhani nyinyi kwa waandishi wa habari mnafahamu unapoenda kwa editor wako unapopeleka habari yako. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye lazima ata edit na kila kitu. Sasa sisi kama wasaidizi wake leo labda ame edit 50% ya speech yako. Kwa hiyo itabidi jitahidi angalau speech inayokuja labda iwe edit labda 25, inayokuja atoe tu nukta na nini. Kwa hiyo ni hivyo. Kwenye upande huo kidogo kulikuwa na ugumu. Kwa hiyo ulikuwa mtu unafanya kazi kwa kiwango cha juu kuhakikisha kwamba ile product unaitoa inaendana na yeye, lakini alikuwa ni mzee ambaye kwa kweli nadhani ni tamkumbuka kwa kweli kwenye upande huo.
Tamkumbuka kwa kweli kama kwa nukta hiyo unavyoiweka, ni ukiwa ni katibu wa mtu mkubwa hivyo, rais mstaafu, ana ratiba zake za kikazi na za kibinafsi. Hebu unaweza ukatupa dondoo, mtazamaji apate dondoo ya ratiba yake mzee anapokuwa ameamka, ratiba yake ya kila siku, kwa maana kuna zile za mikutano, lakini tunasema ile ratiba ya kila siku ilikuwa inakaaje, na wewe ulikuwa unajipachika vipi humo ndani ya ratiba uendane vizuri kama ulivyosema kwa upande wa speech?
Okay. Unafahamu miongoni mwa mambo mazuri kwa kweli ambayo nchi yetu inayo ni ya kuwahudumia vyema hawa marais wastaafu. Kwa hiyo Pindi rais anapostaafu, jukumu la serikali linakuwa ni kwamba ni kumpa ofisi alafu na kumpa wasaidizi, actually wasaidizi ambao wanakuwa pia katika, yani ni watumishi waandamizi wa serikali, kwa sababu kama mimi ni mtumishi mwandamizi wa serikali, kwa hiyo inampa watumishi waandamizi wa serikali kwa ajili ya kumsaidia kazi zake za kila siku, na hiyo ofisi yake inasimamiwa na serikali. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu yangu ya kila siku ni kusimamia hiyo bajeti ya ofisi yake ya kila siku. Lakini siku yake inapokuwa ni kwamba anaamka asubuhi, anakuja ofisini. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kufanya kazi mpaka baada ya kustaafu. Strictly anakuja ofisini na anakaa ofisini mpaka at least around saa 9, saa 10, kutegemea na siku itakapokuwa. Na ratiba zake nyingi inakuwa ni kwamba anakutana na baadhi ya watu, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba na mila na desturi zetu za Kiafrika, wazee ni watu ambao wanakuwa kazi yao sana ni kutoa ushauri na nini. Lakini kama ulivyosema awali, yeye pia amekuwa na majukumu mengi ya kimataifa. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ni mimi kama msaidizi wake, watu wanapotaka kuwasiliana naye kama ni watu labda jumuiya za kimataifa na nini, ni kwamba wanapitia kwetu. Kwa hiyo anapokuja ofisini asubuhi ni kumbrief kwamba labda kuna fulani na fulani wamewasiliana na mimi na wanataka hichi, au umealikwa kwenye mkutano huu, kwa hiyo nataka labda niwajibu kama utahudhuria mkutano huu sehemu fulani, labda kama kuna. Na pia alikuwa anatoa sana hizi lectures kwenye vyuo vya nje na hata baadhi ya vyuo vya hapa ndani. Kwa hiyo ni kumpa hizo taarifa za kila siku kwamba kuna hiki na hichi na hichi, na akisharidhia kwamba huyu nitaenda, basi mimi nakuwa najibu zile barua kwamba amekubali mwaliko wenu na tutakuja. Na kama atasema labda siendi kwa sababu hii labda mkutano huu umegongana na mkutano fulani, basi nitawajulisha kwamba tunasikitika. Na mfano kama ni safari za kimataifa, basi baada ya kuwa ameshakubali kwamba ataenda, basi mimi nitawasiliana na ofisi ya rais, kwa sababu ofisi ya rais kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ndio huwa inaratibu safari zake, kwa sababu analipiwa kila kitu na serikali, hata kwenye mikutano ambayo anaenda amealikwa na watu, ili kutunza ile heshima ya rais mstaafu. Kwa sababu unajua mtu akikualika anaweza akasema kwamba labda nitakulipia gharama na nini, lakini kama marais wastaafu na sisi kama nchi tunakuwa na heshima yetu. Kwa hiyo yeye serikali inamhudumia, kwa hiyo sisi kama wasaidizi pia, kama mimi ninahudumiwa na serikali kwa safari zangu, kwa hiyo nitapeleka barua Wizara ya Mambo ya Nje na lazima tuambatane na ofisi ya itifaki. Kwa jumla kwa siku inakuwa hivyo. Kuna siku ambazo anakuwa hamna mambo kama hayo, inakuwa tu ni siku ya kukaa na kukutana na watu na nini, labda na kujadili speech zake na vitu kama hivyo. Typical siku yake inakuwa hivyo.
Naam. Mnakutana ofisini.
Ndio.
Kuna wakati ambapo hata baada ya saa za kazi ana kuhitaji pengine uje nyumbani, kwa maana ya pengine imezidi ile kazi au kuna jambo limejitokeza, mnakutana hata nyumbani.
Ni kweli, ni kweli, na bahati nzuri, na kama unavyosema kwamba serikali inakuhudumia, mimi ninaishi nyumba yangu na mimi ni hapa jirani. Na sababu nadhani moja ya sababu ni hizo, kwa sababu mimi yani ni jirani yake next, ukuta unauona hapa hapo ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo amekuwa na uhuru huo wa kuniita hata baada ya muda wa kazi, na mara nyingi hata amekuwa akiniita sio tu kujadili masuala ya kazi, wakati mwingine ananiita tu, bwana, karibu hapa hata tukae for a drink ili tuzungumze, kama nilivyokuwa nimesema kwamba pia pamoja na kwamba alikuwa ni bosi wangu kikazi, lakini pia alikuwa ni mzee wangu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunakuja tunazungumza na niuliza masuala ya familia, ona naye na familia yake. Wakati mwingine nitakuja na watoto wangu hapa, anakuja kumsalimia, kwa sababu watoto wangu mimi mpaka leo anamuita Babu Mkapa. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu ambao kwa kweli ni wa kikazi, lakini pia binafsi.
Kuna wakati anafanya masihara kidogo, mkiwa mkizungumza mambo ya kifamilia na nini.
Ni kweli, ni kweli. Na hichi ni ndio maana nasema nimebahatika mimi kumjua katika pande zote. Unajua image alionayo ya Mzee Mkapa ni image ya mtu fulani yuko very serious, lakini ni mtu ambaye he is very humble na ni mtu ambaye ni mcheshi, lakini mara nyingi ucheshi wake unagusia kwenye labda kwenye masuala ya kisiasa. Kama naweza nikatoa mfano mmoja kwamba hivi karibuni juzi, kila siku tulikuwa tukikutana na niambia, bwana, naangalia picha picha za watu hapa sioni kama na wewe umetangaza nia. Sasa nikamwambia mimi ningetangaza nia mheshimiwa, ningekwambia kama bosi wangu, ningekwambia nataka kutangaza nia. Sasa labda umeogopa.
Aliwahi kukwambia kwamba pengine uko kwenye nafasi hiyo unaweza ukaona inafaa ukatangazania kulizungumza hilo katika namna ambayo unaweza ukaona kama anamaanisha hasa?
No, aliwahi kuniambia huko nyuma kwamba anadhani kwamba baadaye nitaingia kwenye siasa. Umeona, na lakini kama ninavyokuambia kwamba yeye mara nyingi alikuwa tukiwa kwenye mazungumzo haya anaongea kama mzazi na hawi kama nani. Kwa hiyo ananiambia hata kama hujajiandaa, lakini siku ukijiandaa kama nipo mimi nitakupa ushauri kwa sababu nimekuwa kwenye siasa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nitakushauri vizuri tu pale ambapo utakuwa na nia. Lakini mara nyingi jibu langu mimi na mimi lilikuwa ni la utani, na anacheka, ananiambia bado sijawa na wito. Na yeye anacheka. Sasa basi ukiwa na wito utaniambia.
Naam.
Nakumbuka wakati wa uzinduzi wa kitabu My Life My Purpose, alitaja jina lako na ukasimama ukapigiwa makofi na alikumwagia kongole nyingi.
Ndio.
Ushiriki wako katika kitabu hicho unaweza kukumbuka ni wa kiwango gani mpaka akaona kwamba uwe miongoni mwa watu waliotajwa? Maanake waliotajwa si wengi sana.
Tutaja wawili kwa kweli. Sawa, lakini nilimueleza baadaye kwa sababu hata ile speech nilimwandikia mimi, lakini sikuweka jina langu na wala la yule consultant tulikuwa tunamtumia, na yale majina akaja kuyaandika mwenyewe baadaye. Na of course baada ya mkutano ule nikamwambia, sasa mbona umesoma speech ambayo mimi sikuiandika, kwa sababu mimi sikutaja jina langu pale. Akasema kwa kazi uliyoifanya kwenye kitabu kile ilibidi lazima nikutaje kwa sababu kwa kweli umefanya kazi kubwa. Na mimi nilikuwa nafanya kazi yangu kwa sababu ni kama msaidizi wa rais mstaafu, sikutegemea nitasifiwa kwa kufanya kazi yangu. Lakini ushiriki wangu labda nikueleze kwenye kitabu kile ni kwamba approach tuliyotumia kwenye kitabu kile, tumeshirikiana na Uongozi Institute. Ni kwamba Uongozi alimtafuta consultant yule mama Sonia Tishenko, alafu yule mama tukawa tunakutana naye kwa siku 3 kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 11 jioni. Of course tuna break 1 hour for lunch. Na tulichokuwa tunafanya ni kwamba mzee anakuwa anahadithia maisha yake huku yule mama anamrekodi. Alafu baadaye sasa baada ya zile siku 3 tunakaa mimi na yule mama. Tulikuwa tunakaa kwa siku 3 kila mwezi. Siku 3 tu kwa kila mwezi. Alafu baadaye sasa tuna kutranscribe, tunachukua yale aliyozungumza tunayaweka kwenye maandishi. Alafu kwa sababu wakati anazungumza pia kuna baadhi ya vitu anasema hii sikumbuki, muulize fulani, nilikuwa na fulani, mfano masuala ya shule, watu waliosoma nao na nini hivyo. Kwa hiyo tunawasiliana sasa, kwa sababu yule mama alikuwa hakai hapa, anakaa Spain. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasiliana sasa na wale watu ambao wanawasema kujaribu kujaza magepu ya zile kumbukumbu, alafu tunaitengeneza ile transcript vizuri, nawasiliana na yule mama, tunaweka vizuri, alafu tunampa kwamba hii ndio transcript. Kwa anaipitia kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba yeye ni editor, anaweka lugha yake, ni mhariri, anaweka lugha yake.
Mhariri.
Basi kwa tumekuwa tunakwenda hivyo na tumefanya hivyo kwa kipindi cha zaidi ya miezi 8 au 9. Tumekuwa tumefanya hivyo na pia na kutafuta picha, kwenda idara ya habari maelezo, kuwasiliana na baadhi ya watu waliokuwa wasaidizi wake nani kule alipokuwa rais, kutafuta baadhi ya marafiki zake ambao walikuwa na picha zake za shule. Kama mmeona kuna picha za shule mule, kina Mzee Magani, kina nani ambao walisoma nao, kina Mzee Kambona, wale wametusaidia sana kwenye kupata zile picha. Kwa hiyo kwenye ushiriki wangu kwenye kitabu ulikuwa ni hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nimekiandika, lakini bado tulihakikisha kwamba ile lugha, kwa sababu sio mtu ambaye unaweza kumsaidia sana kwenye kuandika lugha, kwa sababu ana umahiri mkubwa sana wa lugha. Kwa hiyo ile initial foundation ya ile lugha ni kwamba tulikuwa tumeitengeneza sisi, lakini at the end of the day tulitaka kwamba kile kitabu kireflect hata uzungumzaji wake. Kwa hiyo sehemu kubwa ya ile ilikuwa ni input yake. Lakini baada ya pale hata kitabu kilipoisha, kuna watu pia ambao tuliwaomba kama kina Balozi Sefue ambao walifanya nao kazi na walimsaidia, tuliwapa nao wakakiedit kile kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupitia angalau kuweka baadhi ya kumbukumbu sawa. Sasa sijui ni kwa nini alitutaja sisi wawili, angeweza hata kuwataja kwa sababu baada ya kumaliza kitabu Balozi Sefue alikipitia chote mwanzo mpaka mwisho na kurekebisha baadhi ya takwimu.
Kwa hiyo kama ni neno moja tunaweza kukuhitaji, mratibu, neno linaloswihi.
Kwa neno moja, kwa sababu pamoja na kwamba yani mimi ninachelea kuiweka kikazi zaidi, kwa sababu yani bora hata useme labda mtoto, naona hata la mtoto linaweza likawa afadhali zaidi, kwa sababu mtoto unakuwa unamtuma afanye kazi kuliko hata uratibu.
Sawa sawa. Mzee Mkapa amefariki usiku wa kuamkia tarehe 24, kuamkia Ijumaa tarehe 24, na Mzee Mkapa ameonekana hadharani mara ya mwisho kwa umma Dodoma wakati wa mkutano wa chama kama majuma mawili yaliyopita. Katika hatua za mwisho za uhai wake, ulizungumza naye mara ya mwisho lini na pengine alikwambia nini?
Nimezungumza naye si chini ya dakika 45 kabla hajafariki. Kwa hiyo labda hilo linaweza lika ni swali gumu sana kulizungumza, lakini nilikuwa naye kwa zaidi ya saa zima na nusu.
Na kipindi nilichoondoka haikuzidi dakika 45 akafariki. Na
Jambo la jumla la kitaifa pengine ambalo ujumbe labda kusema kwamba iwe hivi nchi au kwa maana ya ujumbe, kwa maana ya ujumbe kama kiongozi mkubwa kuna kitu anachoweza kusema kwamba hivi
yani kwa kweli mambo mawili aliyozungumza, la kwanza lilikuwa la kikazi, lakini la pili lilikuwa binafsi. La kikazi ni kwamba alikuwa ananituma kazi. Alikuwa ananituma kazi kwa sababu alikuwa anaandaa mkutano wa African Leadership Forum. Nafahamu ile mikutano ya marais wastaafu ambao wanaitisha kila mwaka.
naifahamu.
Na mkutano huu ulikuwa unafanyika wiki ijayo. Kwa hiyo kulikuwa na mkutano wa maandalizi ile Ijumaa, ambao kwa sababu tulikuwa tunashirikiana na Uongozi Institute, kwa maofisa wa uongozi walikuwa wanakuja nyumbani kwa ajili ya kumbrief. Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba huu mkutano unafanyika kesho asubuhi saa 5, lakini nitaomba tu, kwa sababu alikuwa ameambiwa aje nyumbani, kwa akasema nitaomba tu uende nyumbani ukausimamie ule mkutano, yani niwe mwenyekiti wa ule mkutano. Kwa ukauchue ule mkutano ili kujua maandalizi yameendaje. Alafu baada ya hapo mkimaliza mkutano uje hapa unibrief kwamba maandalizi yameendaje. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Sasa kwa sababu nilimuona of course kwamba bado anaumwa, sasa nikamwambia na mkutano uko wiki ijayo au tu cancel huu mkutano. Akasema hapana, mkutano uko tarehe 28, mimi nitakuwa sawa by then, nitakuwa nimeshatoka. Kwa hiyo usi cancel, tuendelee, maandalizi yameshafanyika na yameshafikia mwishoni. Kwa hiyo endelea kusimamia huo mkutano, kwa sababu na pia kuna mwenzangu ambaye tuko naye ofisini anaitwa Mmaswai. Akasema pia umwambie na Mmaswai musimamie mkutano kwa pamoja, alafu utakuja kunibrief. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili akawa sasa na hichi ambacho ndio kinanigusa kwa kweli, kwa sababu akawa tu ameelezea appreciation yake kwa service ambayo ninamfanyia. Kama amesema kwa kweli nina appreciate kwa huduma ambayo unanipa na umekuwa ni miongoni mwa wasaidizi wangu wazuri. Na kuna mwenzangu anaitwa Malago, naye tuko naye pale ofisini, akasema wewe na Malago mnanisaidia sana. Kwa hiyo na appreciate the good service. Na nilimuuliza kwa nini unaniambia mambo haya leo, kwa sababu nimekuwa na wewe muda mrefu. Akasema nimejisikia kukupa. Yeye alisema kwa Kiingereza, just felt to compliment you. Na mimi nikamjibu kwa Kiingereza nikamwambia it's a belated compliment then. Of course kwa utani kwamba sasa mbona imechelewa, akacheka. So basi nenda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ninakikumbuka. Maana siwezi kusema kwamba alikuwa anafahamu kwamba hato nani, lakini kwa sababu amenikataza kucancel mkutano wake. Kwa hiyo sijui ni kwa nini alisema ile, hicho ni kitu ambacho
Ulikuwa dakika 45, unasema takriban dakika 45 toka umezungumza naye. Na hapo alipolazwa na pengine hizo siku za kabla hata hajalazwa mlikuwa mnazungumza. Hizo, katika hizo dakika 45 ambazo mlikuwa mnazungumza, msema hayo mawili ambayo mlizungumza. Lakini hapa unachosema kwamba ukizungumzia siku zake za hiyo ya mwisho alivyolala, na unasema kwamba alikuwa haonekani kuwa katika aliona mpaka amekataa kucancel mkutano. Lakini kuna zile ujumbe ambao unakuwa unatoka baadaye unaweza ukasema pia, hivi alikuwa anaaga, yaani kuna kitu ambacho kinakuja pengine unakuja kuhisi baadaye kwamba aliniambia hiki pengine.
Ya, nikiangalia of course, yani nimesema dakika 45 ni kuanzia mimi naondoka pale hospitalini mpaka anafariki, lakini kwa kipindi ambacho nimekaa naye hospitalini zaidi ya saa zima na nusu.
Naam.
Sasa nikiangalia ule mtiririko wa matukio sasa ndo naona kwamba ni kama alikuwa anaaga hivi, ni kama alikuwa anaaga kwa kuangalia sasa mtiririko wa matiririko kwa sasa hivi, kwa sababu kama angekuwa anafahamu nini kinatokea asingekataa kucancel mkutano. Hicho ni kimoja. Kwa hiyo nadhani alikuwa, sijui, labda Mungu tu amemwezesha vitu vya kusema, kwa alikuwa anajisikia kuvisema hivyo. Na mimi nilionyesha mshangao kwamba kwa nini navisema leo, lakini nilisema kwa utani na yeye alinijibu kwa utani. Kwa hiyo
Nje ya lako la binafsi kuna ambalo uliliona ili ukilitafakari unaliona ni la kitaifa pengine zaidi, kwa maana kwamba yeye alikuwa ni kiongozi wa kitaifa. Katika mazungumzo yake kuna jambo ambalo unaona katika hizo siku ambayo unasema na pale unazungumza naye kwa saa 1.5 na hizo siku zingine pengine za hapo mwisho mwisho, unaona anazungumza vitu ambavyo ni kama anahusia watu ambao wameongoza kwa miaka 10.
Kwa sababu sio, yani mfano baadhi ya vitu alivyoongelea sio vitu vigeni ambavyo pia alikuwa anaviongelea huko nyuma, lakini aliviongelea. Naweza nikakupa mfano mmoja.
Naam.
Yeye alikuwa ni mwanamajumui wa Afrika, ni Pan-Africanist bora. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana masuala ya Yani Afrika kuungana pamoja kupursue maendeleo yao kama Waafrika. Ndio maana alikuwa ni mtu pan Africanist. Tulipata nafasi ya kuzungumza mchakato ambao na mimi niliusimamia kwa karibu sana wa amani ya Burundi, na tulizungumza pale, na wakati anaongelea hizo sifa akaelezea kwamba ulinisaidia sana kwenye masuala ya mchakato wa amani ya Burundi, na akasema sasa hivi sasa Burundi kama hivi unaona wameshafanya uchaguzi wao, wamepata nani, wamepata amani na nini, lakini akawa anaelezea pia kuna maeneo ambayo bado anakuwa na wasiwasi sehemu kama DRC, anakuwa na wasiwasi kama ile amani itaweza kukaa kwa muda mrefu. Akawa anaelezea kwamba ana wasiwasi kama amani ya Burundi itakuwa ya kudumu. Kwa akawa anasema ni vizuri tunapokuwa viongozi mambo kama haya ambayo unapitia kupitia kwa viongozi wa nyuma kwenda nayo mbele, kwa sababu akawa alielezea mfano mmoja akasema kwamba unajua, pamoja na kwamba utandawazi ni muhimu, lakini huwezi kutegemea maendeleo yataletwa na watu wa kutoka nchi za nje. Akasema, na alitumia neno la Kiingereza akasema true development is self development. Kwa hiyo akasema kwa vyovyote ambavyo mtakuwa mnafanya kama ukiwa kiongozi, ni vizuri usije ukasahau historia ya huko ulikotoka, ya inayotokana na wewe binafsi.
Kwamba unaweza ukitafsiri hapo kwamba maendeleo ya kweli ni maendeleo ya
Anasema true development is self development. Na aliongea hivyo kwa Kiingereza. Hasa nikiangalia yale maneno, yani kama vile alikuwa anasema kwamba utakapokuwa labda uko mbele unafanya kazi zako na nini na nini, ni vizuri kuhakikisha kwamba yani popote utakachokuwa unafanya ni vizuri kuhakikisha kwamba unakuwa na amani. Na ndio maana na yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kupigania amani. Yani alikuwa hajiulizi mara mbili.
tunaelekea mwisho. Akiwa msuluhisho wa mgogoro wa Burundi hapa kabla hawajafanya uchaguzi, kuna kipindi kama kulikuwa kuna ubishani, kwa maana kwamba watu wa Burundi ni kama vile kuna kitu walikuwa wanakiona kwamba pengine kama kuna kitu hawaridhiki kwenye ile process, lakini mwenyewe kama msuluhishi kuna kitu alikuwa anakiona kwamba pande zinazohusika hazitekelezi wajibu, na hasa upande wa serikali.
Ndio.
Hiki kitu mliwahi kukizungumza kwa undani kidogo nje ya pazia la vyombo vya habari? Kuna kipindi aliahirisha pale Arusha katika hali ambayo ilikuwa haitarajiwi. Sasa nje ya pazia alikuwa anasema nini?
Na unajua mzee alikuwa ni mtu ambaye yuko principled. Sasa na kwenye vitu ambavyo ni vya msingi alikuwa hapindi. Sasa bahati mbaya zaidi pande zilizokuwa zinasigana Burundi zilikuwa zimejikita zaidi kwenye positions, yani sijui niseme positions kuliko interest. Sasa kwa Kiswahili niseme kwenye nafasi zile kwamba sisi tunataka hichi, labda mfano tunataka marehemu Nkurunziza aondoke, sijui tutengeneze serikali ya mpito na nini, wakati interest kubwa aliyokuwa na yes, ya taifa.
Maslahi ya kundi kuliko maslahi ya kitaifa.
Kwa hiyo mzee principle yake ilikuwa ni kwamba tuhakikishe kwamba tunaleta amani ya Burundi. Sasa akawa hakubaliani na yale mambo ambayo pande zote hata ikiwepo serikali, mambo ambayo yanaonekana kwamba hayazingatii maslahi ya Burundi. Ndio maana unaona alipokuwa anaona wanasigana vile, alikuwa ana kidogo, alikuwa wakati fulani kama hivyo unaona anaahirisha mkutano na nini, lakini mara nyingi alipokuwa anaambiwa kwenda kutoa ripoti kwenye mkutano mkuu wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, alikuwa analieleza hilo na anasema nimefika sehemu ambapo nimekwama, labda ninahitaji msukumo kutoka kwenu. Sasa whether huo msukumo ulikuja au la, probably hiyo hakuwahi kulisema, na mpaka mchakato mkaona kama alivyoisha, alivyowasilisha ripoti yake akasema mimi basi kwa hapa ndo nimefikia mwisho, sasa viongozi waendelee na hilo.
Kuna vitu ambavyo ukimwangalia amestaafu, anafanya shughuli zake nyingine. Taasisi ya Benjamin Mkapa imefanya mambo mengi katika masuala kwa mfano kama ya afya, kuna vitu vya kijamii. Mambo gani ambayo ulikuwa ukimwangalia usoni au mkizungumza anaonekana kabisa kwamba kama ameridhika kwamba jambo hili linakwenda sawa sawa, yani kwa maana linasuuza roho yake pamoja umri huo unaposonga?
Kitu ambacho kilikuwa kinampa faraja na mara nyingi probably pia alikuwa anakiongea ni kwanza kwamba anaona kwamba nchi inaendelea kwa amani. Hilo ni swala ambalo lilikuwa linampa faraja, na hata kila siku alikuwa anasema kwa kweli, na of course yeye sifa zote alikuwa anamwagia Mwalimu, kwa sababu najua ni miongoni mwa waumini wakubwa kwa mimi na, yani kwa mimi ambao ninawafahamu naweza nikasema probably ni miongoni mwa waumini wa mbele kabisa wa falsafa za Mwalimu. Kwa hiyo swala la amani lilikuwa ni swala ambalo lina mnanii sana, linamvutia. Lakini kitu kingine ambacho kilichokuwa kinamvutia sana na alikuwa anakisema pia ni utendaji wa Mheshimiwa Rais, hasa kwenye kuleta discipline serikalini. Unajua kabla ya hapo sisi zamani ambao hatukusoma muda mrefu sana, ilikuwa ukimaliza chuo kikuu huwezi kutamani kuja serikalini, lakini alipokuja yeye akaleta hizi reforms zimefanya hata sisi vijana sasa, yani unaona serikalini ni sehemu ya kufanya kazi.
Kwa hiyo hata hizi discipline ambayo ameinstill Mheshimiwa Rais Magufuli sasa hivi kwenye utendaji wa kazi serikalini ni kitu ambacho pia kilikuwa kinampa faraja sana. Na hivyo ni vitu ambavyo alikuwa anaviongea, lakini sio ambavyo tuliongea naye hivi karibu, lakini vitu ambavyo alikuwa anaongea kila siku kwenye mazungumzo yetu yale ya kawaida. Ndio.
Na ukiacha Burundi,
Ndio.
kuna wakati ambapo uliwahi kumuona kwamba pengine amesikitika sana kwamba yani kwamba hili jambo yani lisingetokea, unamuona kabisa kwamba pengine mzee ni mwache kwanza sasa hivi, kama ulivyosema unakuwa unamuita mzee kwamba hapa ni mwache kwanza.
Kwa hiyo labda hilo nikijaribu kutafakari, unajua ni mtu ambaye mzee alikuwa si mtu ambaye mwepesi sana kuonyesha emotions. Yeah, na ni mtu ambaye anatafakari kila anachokiongea. Anaweza akawa amekasirishwa na kitu sasa hivi, lakini akaja kukitafakari alafu akakizungumza kwako labda baada ya siku mbili tatu. Hata mfano nikimwambia kitu ambacho labda kitamuudhi, utamwona atakaa kimya alafu atasema tawasiliana wewe baadaye. Alafu ataondoka. Hata baada ya siku mbili tatu ndio atakwambia kitu fulani na fulani na fulani sikifurahia, nataka kiwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa hakurupuki kwenye kuzungumza. Kwa hiyo sina kumbukumbu nzuri ambayo naweza kuisema kwa sasa.
Na baada ya hapa akirudi jambo hilo baadaye anazungumza katika ile tone gani? Katika akizungumza ukimwangalia na usoni, jambo kama hilo anakuwa analizungumza anakuwa vipi?
Kwa mimi binafsi nikiwa kama msaidizi wake, hajawahi kunifokea. Hajawahi kunifokea. Kwa hiyo ndio maana nasema ni mtu mgumu kweli kweli ku express emotion. Lakini kwa sababu nimeshakaa naye, anapoongea kitu ambacho amekifurahia na anapoongea kitu ambacho hajakifurahia, kwa kumwangalia usoni unaweza kusema, lakini hakufokei.
Aha, tunamalizia sasa, lakini nalo moja. Ukisema kwamba katika ile muda wa saa 1:30 uliozungumza naye wakati baadaye ikatokea hivyo ilivyotokea, ukisema uzungumze ndani ya sentensi moja ulioondoka nayo, unaweza kuelezaje katika yale mazungumzo ya mwisho?
Kwamba mzee alikuwa ni muumini sana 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 wa Mungu, na alikuwa kwa kweli he was, nisemeje, ni mzalendo, kwa sababu alitaja mambo ya nani, mambo ya Mungu, lakini alitaja uzalendo kwa nchi yake of course kwa ujumla, lakini pia akataja umajumui wa Afrika na masuala ya maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema ni mzalendo na ni muumini mkubwa sana wa Mungu.
Okay, kwa hiyo kama ujumbe kama alikuwa anautoa ile, lakini kama kupitia kwako.
Yes, ni muumini sana wa Mungu na ni mzalendo kweli.
Ukisema maneno yake halisi alikuwa anayasemaje katika hilo eneo? Maneno yake halisi ukijaribu kuyanukuu.
Kwa sababu kama aliongea kwa sentensi kubwa, mfano alisema kwamba mimi nasikitika mpaka sasa hivi tuna miaka zaidi ya 60 70 ya uhuru, bado kuna watu ambao wanaamini kwamba maendeleo yetu yanaweza yakaletwa na foreigners. Kwa hiyo pamoja of course alikuwa ana expand vitu kwa ujumla, lakini ukiangalia sentence inaonyesha kwamba yani alikuwa anaamini kwamba maendeleo ni lazima tupigane wenyewe, kukusanya nguvu zetu wenyewe ili tujiletee maendeleo ya kwetu wenyewe. Alafu hawa wenzetu kama ni wawekezaji au ni tunawaita wadau wa maendeleo wanatusaidia pale ambapo nguvu zetu zinaishia, lakini tumeonyesha tumeanza wenyewe initiative hizo. Kwa hiyo alikuwa anazungumza kwa urefu, kwa hiyo maana sio rahisi yani kusema labda sentence moja au mbili. Na of course tulikuwa tunazungumza katika mtindo ambao niseme ni casual. Kwa hiyo sio rahisi, yani baadaye sasa ukikaa hivi ndio una reflect unaona kumbe nilikuwa napewa ujumbe. Yani mazungumzo ambayo ni very casual.
Aliwahi kukwambia ukweli na uwazi aliitoa wapi? Ilianzia wapi?
Hapana, hapana, hakuwahi. Hakuwahi kuniambia, lakini mtu ambaye ilishika kasi sana, lakini mtu ambaye yuko mkweli na muwazi, kwa sababu he was true to himself.
Lakini ilishika kasi sana.
Yani anakwambia anachokisikia. Nadhani kwa hiyo imetokana na nisemeje personality, tunasema haiba. Ile imetokana na haiba ya kwake mwenyewe, kwa sababu yani kitu chochote anakisema kama kilivyo.
Asante sana Makocha Tembele, katibu wa mwisho wa Rais mstaafu Benjamin Mkapa.
Mwisho.
Pole sana.
Asante sana, pole sote, ni msiba wa kwetu. Nashukuru sana kwa kuwa nami.